Hauna mfupa, lakini unaweza kuvunja moyo. Ni bora kujikwaa kidole kuliko kujikwaa ulimi. Ulimi ni kiumbe legelege kinachoweza kuvunja ndoa imara. Ndiyo maana Mungu akatupa ulimi mmoja na masikio mawili ili tusikie sana na kuongea kidogo. Tatizo tunasikia sana ili tujibu, badala ya kusikia ili tuelewe. Mtoto mmoja alimuuliza mjomba wake, eti mjomba, ukichanganya Omo na Foma unaweza kupata povu? Mjomba akajibu, ndiyo, lazima upate, kwa kuwa zote ni sabuni za unga. Siku nyingine usio unaniuliza maswali ya kipumbavu. Mtoto akamwambia, mjomba, majibu yako ndio ya kipumbavu. Utapataje povu bila kuweka maji? Jamii imejaa watu wa namna hiyo. Hasikilizi jambo ili kujifunza, anasikiliza jambo ili abaini kosa atukane, kwa sababu kajaliwa midomo mikubwa na masikio madogo. Mungu alijua ulimi ni soo, ndio maana kawekea vizuizi viwili, yaani kizuizi cha kwanza ni meno na cha pili ni lipsi, lakini bado unatoroka tu ili ukaibishe. Msengenyaji mmoja alialikwa kwenye sherehe ya uimbaji. Bila kujua, akamgeukia jamaa aliyekuwa amekaa karibu naye na kuanza kumsengenya mwanamke aliyekuwa akitumbuiza. Ana sauti mbaya kweli, mpaka naboa. Unajua ni nani huyu? Jamaa akajibu, ndiyo namjua, ni mke wangu. Msengenyaji akasema, sisemi juu ya sauti yake, bali maneno anayoimba si mazuri. Nashangaa ni nani alitunga wimbo huo mbaya. Jamaa yule akajibu, ni mimi niliyetunga wimbo huo. Kuna watu walitakiwa kukatwa ndimi zao siku nyingi, sema watashindwa kula. Ulimi unaweza kulaani ama kubariki, kuua ama kuumba, kujenga ama kubomoa, kufurahisha ama kuhuzunisha, kupatanisha ama kufarakanisha. Samaki anayefumba mdomo wake hanaswi na ndoano ya mvuvi, alisema Nape Nnauye. Jitahidi kufumba mdomo wako, kwani watu wengi wana hamu ya kukutia ndoano ili wakunase. Ulimi ni kama wembe mkali, ukiushika vibaya unakuchana. Afadhali kuteleza sakafuni kuliko kuteleza kwa ulimi. Ulimi ni kiungo kinachosababisha dhambi nyingi zaidi ya kiungo chochote katika mwili wa mwanadamu. Unaweza kupokea simu ya "Honey, I miss you" kutoka kwa demu wako akiwa juu ya kifua cha msela. Anania na mkewe walipouza kiwanja walimdanganya Mungu, wakaliwa kichwa. Petro akamwambia Anania, wewe hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka chini na kufa. Vijana wakamzika fasta. Saa 3 baadaye mkewe Anania akaingia, naye hana habari ya mambo yaliyotokea. Petro akamuuliza, niambie, je, mliuza kiwanja kwa thamani hii? Akajibu, ndiyo. Saa ile ile akaanguka chini miguuni mwake na kufa. Wakamzika haraka haraka, kwa sababu dhambi haikupi muda. Achungaye mdomo wake na ulimi wake hujiepusha na matatizo mengi. Mwanamke mpumbavu alikuwa anapigwa kila siku na mume wake. Akaamua kwenda kuomba dawa kwa padri. Padri akampatia chupa ya maji ya baraka na kumwambia, kila mumeo anapoingia weka maji mdomoni. Mwanamke yule akafanya vile na hakupigwa tena. Maji yalipokwisha akaanza kutandikwa tena. Akarudi kwa padri amwongezee dawa. Padri akamwambia, ewe mwanamke mpumbavu, ulimi wako ndo hukufanya utandikwe. Kuwa makini na ulimi wako. Mtu mpumbavu midomoni mwake uovu ni mtamu kama sukari, anauficha chini ya ulimi wake. Watu wengi wameuawa kwa upanga, lakini ni wengi zaidi waliouawa kwa ulimi. Kama mtu akijiona kuwa ni mtu mwenye dini lakini hawezi kuutawala ulimi wake, dini yake haifai kitu na anajidanganya mwenyewe. Yanasema maneno ya Mungu katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26. Haya sasa, wale mnaowasengenya mpaka watumishi wa Mungu, kisa umetangaziwa mchango wa kununua gari la mchungaji. Kama huna hela si uzuie tu kuliko kujiongezea laana juu ya laana, maana hapo ulipo umeshalaniwa wewe mpaka Mungu anakushangaa na shetani anakucheka. Unasengenya watu kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, halafu Jumapili unawahi ibada fulu maigizo, utadhani msaidizi wa Yesu. Acha kumchezea Mungu wewe, ataukata ulimi wako na atawatupia ndege wa utafune. Oho, ulimi ni kama moto, kaa nao mbali, usikubanike kama nyama ya mbuzi. Jamaa mmoja kwenye daladala, baada ya kuona binti mzuri, aliwaka tamaa na kuanza harakati za kumpata binti yule mrembo. Akachukua simu na kuanza kupiga kwa uongo, "Hello Mr. Supervisor, nitachelewa kidogo kwa sababu kuna mahali napita, so nipelekee tu hiyo Ferrari yangu hapo nyumbani." Mrembo akamwangalia kijana yule kwa macho ya husuda, basi akajua tayari kaishafanikisha lengo lake. Akasema, niaje mrembo? Mrembo akamkazia macho kisha akamwambia, Shika betri yako ya simu, uliangusha wakati unatoa simu mfukoni. Jamaa akaamua kushuka kwenye daladala kabla hajafika. Halafu ni daladala za Mbagala ambazo kupata siti lazima ukageuke nalo. Mungu aliposema chunga sana ulimi wako, alijua yatakayompata yule bwana pale Bugando. Daktari alipigiwa simu aende hospitali. Alipofika hospitali akamkuta baba wa mtoto amepanic. Hivi kwa nini nyie madaktari hamkai kazini? Kwa nini umechelewa? Ufahamu kwamba maisha ya mtoto wangu yapo hatarini? Daktari alitabasamu na kumwambia, samahani sana mzee, sikuwa karibu na hospitali na nimejitahidi kuja kwa haraka sana baada ya kupokea simu na kuomba upunguze hasira ili nifanye shughuli yangu. Unasemaje nipunguze hasira? Baba aling'aka. Hivi angekuwa ni mwanao ungepunguza hasira? Daktari akajibu, sisi madaktari tunatibu tu, uponyaji ni kazi ya Mungu. Katulie umwombe Mungu wako mzee. Ushauri mwingine ni wa kijinga kweli, eti nikatulie. Aliendelea kufoka mzee. Upasuaji ulimalizika. Asante Mungu, mtoto wako amepona. Kama una swali lolote muulize nesi. Daktari akaondoka zake mbio. Baba akamgeukia nesi. Huyu daktari mkorofi kweli, yaani hawezi hata kusubiri kidogo nimuulize maendeleo ya mwanangu. Nesi akajibu kwa upole, mtoto wake alifariki jana kwa ajali ya gari. Wakati tunampigia simu aje kumtibu mwanao, alikuwa kwenye mazishi ya mtoto wake. Amefanikiwa kuyaokoa maisha ya mtoto wako, kwa hiyo ameenda kuendelea na mazishi ya mtoto wake. Wahenga walisema ongea na akili yako kwanza kabla ya kuongea na ulimi wako, ili ulimi wako usikushangaze. Tatizo ukiwa mbali na Mungu, ulimi utapata tabu sana. Mtoto aliuliza, hivi Mungu ni mkubwa kama nini? Baba akajibu, inua kichwa chako angani kisha niambie ile ndege ni kubwa kiasi gani? Mtoto akajibu, ni ndogo sana. Kisha ndege ilipotua, baba alisema, haya, niambie hapa hii ndege ina ukubwa gani? Mtoto akasema, hapa ni kubwa mno kuliko ilivyokuwa angani. Ndipo baba yake akasema, ukubwa wa ndege ulioiona angani na hii unayoiona hapa chini ni sawa, isipokuwa umbali wa ndege ulioiona angani ndio umesababisha ionekane ndogo ukilinganisha na hii iliyopo karibu yako. Ndivyo ukubwa wa Mungu ulivyo. Mungu ni mdogo sana pale unapokuwa mbali naye, ila ni mkubwa kwa kiwango kisichoelezeka pindi unapokuwa karibu naye sana. Mkaribie Mungu ili ulimi wako usikuchakaze. Ulimi na ubongo vikikosa mashirikiano, utajikuta ni mtu wa kuongea kila wakati, kujibu kila unachokisikia, kulalamika kwa kila jambo, kukisemea kila unachokiona. Na wakati imeandikwa, kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kusema. Soma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 7. Yapo mambo ambayo tunapaswa kunyamaza kwa ajili ya usalama wetu na usalama wa wengine. Hata mjinga akinyamaza huhesabiwa maarifa. Ndiyo maana unashauriwa usiongee utajiri wako mbele ya maskini, kwa sababu wataona kama unaonanga vile. Usiongee kuhusu afya yako mbele ya wagonjwa, kwa sababu wataona kama unajidaia afya ulionayo. Usiongee furaha yako mbele ya mwenye huzuni, maana atajisikia vibaya. Usiongee kuhusu wazazi wako mbele ya yatima, maana utawatonesha vidonda walivyoanza kupona. Usiongee kuhusu mumeo mbele ya wajane, maana wataomba nawe mumeo afe. Usiongee kuhusu watoto wako mbele ya mtu mgumba, utasababisha ajione hana thamani mbele za watu. Kumbuka, ulimi huponza kichwa. Usipotia neno hutapatwa na neno. Abigaili alipomuona mume wake amelewa, alichagua kunyamaza. Pengine angetandikwa makofi kama yule mama aliyepata dawa kwa padri. Ni kweli kuna wakati unasemwa vibaya, unasingiziwa mambo, unatukanwa, unaonewa, unachafuliwa, lakini kumbuka, uzushi huanzishwa na wenye chuki, husambazwa na wajinga na kukubaliwa na wapumbavu ambao huwa ni wengi kwenye jamii. Sasa ukiwajibu tu lazima ujishushie thamani yako. Wahenga wanasema akushindai kuongea mshinde kunyamaza. Koini siku zote hupiga kelele, noti haipigi kelele. Maana yake ni kwamba thamani yako inavyozidi kuwa kubwa ndivyo unavyotakiwa kuwa mkimya na mpole. Chunga sana ulimi wako, usinene mabaya juu ya mwingine, kwani kwa kufanya hivyo ni sawa na kutema mate juu, lazima yakurudie. Katika kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 3 neno linasema, yeye alindaye kinywa chake hulinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Katika kitabu hicho hicho cha Mithali sura 21 mstari wa 23 imeandikwa kwamba mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. Jifunze kuwa mtu wa maneno machache. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Ni katika kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 19.
Changamoto nyingi ambazo watu wengi wanazipitia leo ni matokeo ya ndimi. Kuna watu wengi sana ambao haki zao zimeibiwa, wengine wamefungwa, wamepoteza kazi zao, wapendwa wao, au kuonewa kwa sababu ya ulimi. Sehemu kubwa ya Biblia, Mungu ameutaja ulimi kama kitu cha kuwa nacho makini. Hebu cheki. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Ni katika kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21. Muombe Mungu afanye mdomo wako kuwa mdogo sana na masikio yako kuwa makubwa sana. Barikiwa mpaka ushangae. Mwandishi wa makala hii ni Dennis Mpagaze, mimi ni Veronica Natalis.